BK TV.
Eti walo namna jishobokesha nami, takishobo mi takishobo nanyi, hivi nani asomjua Rebo Pisikali? Nikizungusha uno nazungushia ndani.
BK TV.
Nitakwambia nini?
Mambo yanaendaje?
Yako poa.
Uko poa sana. Naona upo kizazi sana. Eh?
Yeah.
Naona leo cheko cheko sana hivi nini? Eh?
Da,
Ya, kuna kitu fulani watu wanataka kukijua hivi. Vipi, mida gani unaondoka?
na, yani naenda tu, naenda sasa hivi. Naenda sasa hivi.
Naenda sasa hivi tu. Du, bwana. Hebu tuambie, nafikiri kwamba watu wote hapa na naona watu wote wamehuzunika sana kuondoka kwako. Vipi, unaweza ukatuambia nini na wewe kwa upande wako?
Mimi mwenyewe nahuzunika sana kuacha wenzangu.
Huzunika sana. Okay. Hivi safari yako nini, ulikuwa ushawaambia mapema kwamba utaondoka? Maana watu wengine nimeona wamekuchukua chukua siku hizi kwenda kufanya video nini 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 kwa sababu ya kuwa chapu. Sasa ina maana labda ulikuwa hujataarifu kwamba utaondoka mapema,
Ya, nilikuwa nishataarifu nitaondoka mapema, ndio maana walikuwa wanachukua nikatoa video mapema.
ukatoa video mapema. Da. Eh bwana, hebu tuambie kwanza, wewe kwa moyo wako sasa hivi una feel vipi labda kuacha Nyarugusu na kuacha watu wa Nyarugusu?
Da, nitaumia sana na nitaikumbuka sana Nyarugusu.
Unaumia sana. Utakumbuka sana Nyarugusu. Watu wanakufahamu sana kwa kimziki nini. Hivi ukifika Marekani vipi utaimba au itakuwaje?
Ya kweli mimi nitaimba.
Kuna watu wengine wakifika kule basi unajua kazi za kule ni asubuhi mpaka jioni nini unachoka sana. Itakuwaje labda kwako?
Ya mimi niko serious na kazi yangu, yani ni lazima tu nitaimba.
Lazima utaimba. Yeah. Hapa ndo tunaona watu hapo shazi nini wanakuja kushindikiza, unaondoka kwako nini? Ah? Nataka kujua bwana, vipi katika hao wote vijana ambao wako hapa, vipi mtu wako amekuja kushindikiza ni nani?
Da, hakuna hata mmoja, wote ni ndugu zangu wote hapo nawaona.
Ah, tuambie kwanza kweli, siku ile ulisemaga kwamba huwezi kaongea, sasa leo unaondoka, tuambie basi kwanza kabla hujaondoka.
Ya mimi
Eh?
sina mchumba ambao sina mchumba wala mpenzi.
Huna mchumba wala mpenzi, kwa hiyo hajaja hapa kushindikiza.
Aja aja.
Eh? Rebo, nataka kuambia watu nini bwana, wakati siku ile utuambia siwezi kuweka mambo yangu yawe wazi nini nini nini, ndio uliongeaga hivyo siku ile. Kaona basi poa, siku hii tumeona umeondoka, lazima uweke mambo wazi bwana, ili na yeye ajisikie kwamba nimebaki, lakini mtu wangu ameenda bwana.
Hakuna hata mmoja.
Okay. Hivi ukifika kule labda utahitaji mtu afanye collab na wewe kwa bei gani?
Mimi yani ambaye anataka collabo na mimi, yani anatoa dala 300.
Dola 300. Ndio nafanya collab naye.
Ndio anafanya collabo na mimi.
Hivi ulivyokuwa huku ulikuwa unafanya collab kwa shilingi ngapi?
Mimi huko kwa 400,000, tukielewana sana 300,000.
400,000, 300,000. Ulifanya collab na kundi ngapi ambazo zilitoa hiyo pesa?
Da, sasa nitakumbuka kwa sababu ni nyingi sana. Ni nyingi sana ambazo nilitoa nazo, ambazo ni kundi ambao nilitoa nayo kwa nani, kwa hiyo bei ya 400,000, ile kundi ya kina Madam Teddy.
Madam Teddy.
Na wengine wengine nafanyia kwa 300,000 au 250,000.
300,000. 250,000. Tukikuona hivi tunaona mziki hapa, na uwe ni mwanamke ambaye ulijitoa na kuanza kufanya mziki wa maana hapa tulipo Nyarugusu. Vipi, unaweza ukatuambia umewachia labda ujuzi gani mabinti wengine wanaochipuka?
Da. Waendelea kuimba ila mimi jina langu litabaki kuwa pale pale. Nitabaki Rebo kama na Rebo tu. Yaani halitofutika na halitokaa likafutika kamwe. Litakuwepo tu kama jinsi lilikuwa.
Okay, hivi wewe ulikuwa umejikubali kama namba ngapi hapa?
Namba 1.
Namba moja. Kwa hiyo sasa hivi umemwacha nani sasa? Kama wewe namba moja umeondoka.
Nimeacha kina Uba, wengine wengine ndio kama hivyo.
Kwa hiyo hivi kutoka wewe ulikuwa unamkubali Uba sana.
Sio tena mkubali. Wote wanaweza, sio tena mkubali Uba ama nani, hao wote wanaweza.
Watu wanaweza. Kwa hiyo sasa hivi wamebaki Uba, nani mwingine unamjua?
Wengine wengine tu ambao
Unajua kwa majina?
siwajui.
Ah, kwa nini siwataji bwana?
Siwajui, mimi nitataja watu ambao sijui.
Ah, kwa hiyo unamjua Uba tu.
Na wengine wengine ambao wamejiingiza kwenye game.
Wamejiingiza kwenye game. Alafu sasa hivi tunaona watu wengi sana vile ambao wamejiingiza kweli kwenye game. Na umesema kwamba mimi nataka nijue, unajua unapotoka lazima muache mtu. True Music inabaki bila mwanamke. Wewe unatuambia nini labda?
Da, mimi niko nao tu sambamba.
Yaani sasa wanabaki bila mwanamke, bado wana mwanamke, bado wanajivunia Rebo.
Unaenda mbali sasa, si unajua?
Sasa tena haijalishi kama naenda mbali, nitakuwa nao sambamba.
Wanapotaka kutoa audio, video vipi? Utakuwa unatoa na wewe?
Yaani lazima na mimi nitatoa tu.
Utatoaje wakati uko USA na wao wako huko?
Nyie msubiri mtaona, afu mtashangaa.
Basi ungewatafutia basi mtu fulani hivi wakukaa nao nini baada ya kuondoka.
Amna, sio tafutia mtoto ila mimi ndo nitabaki kuwepo.
Okay, basi labda unaweza kuambia mashabiki wote neno gani labda ambao umewaacha mashabiki zako wewe ambao umewaacha umeenda USA, kwa sasa hivi unaweza kuambia nini?
Ya mashabiki zetu watu music au wabana ponga nawapenda sana na nitazidi kuwapenda.
Utazidi kuwapenda. Okay, kuna watu walipenda sana nyimbo zako na sasa hivi umeenda USA, utaimba Kibembe au utaimba lugha gani?
Lugha yote ile nitaimba, ambao nitaona hii hapa nitaiweza. Nitaimba hiyo hiyo ila
Okay, labda ulipokuwa unajiandaa katika safari ujifundisha Kiingereza au vipi?
sikujifunza Kiingereza, niko zangu busy na muziki, mimi Kiingereza nitakijua mbele kwa mbele.
Utajua mbele kwa mbele. Eh bwana, haina shida, ila pia ukifika natakiwa tuambie umefika.
Okay, nitawajulisha, kwani msijue, mtajua.
Sema BIN K TV, tumekuona mara ya mwisho, lakini pia mashabiki wote wa TV pamoja na mashabiki wako wanahitaji basi wasikie sauti yako mara ya mwisho, kwa sababu sasa hivi umeondoka, sio kwamba umefariki, umeondoka. Yawezekana ukafika kule ukaanza kazi. Nipo kazini, tukitaka hata kuhoji, tunahoji hata online tunahoji moja kwa moja, lakini sasa tukitaka kuhoji tutasema niko busy na kazi, kwa hiyo wanahitaji kusikia sauti yako leo tena.
Oh. Eti walo namna jishobokesha nami takishobo mi takishobo nanyi hivi nani asomjua Rebo pisikali nikizungusha uno nazungushia ndani.
Hiyo ngoma vipi, mbona tujaisikia hiyo ngoma siku hizi?
Ni collabo ambao nilitoa na Madam Teddy.
Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari, ni ngoma maana sana hiyo. Kiukweli uliimba kweli au
Nimeimba kweli, wewe umeimba uongo?
ukizungusha uno inakuwaje? Eti Rebo.
Nalizungusha, kwani hamjui kuzungusha uno?
Ndio nilikuwa nauliza sasa inakuwaje hapo. Basi Rebo, sisi tunashukuru sana kwa muda wako na tukutakie labda safari njema. Fike salama, Mungu sijui Mungu akutangulie katika
Okay, asante.
BIN K TV.